Kesi nyingi mahakamani zinazohusiana na maandalizi ya uchaguzi mkuu zimeisababishia Tume ya Uchaguzi na Mipaka kulegea katika maandalizi hayo. Mojawapo ya kesi hizo muhimu ikiwa ni ile ya mipaka na ambayo uamuzi wake unasubiriwa wiki ijayo. Kesi hiyo inayojumuisha zaidi ya kesi 100 kuhusiana na mipaka ya maeneo bunge mbalimbali imelemaza shughuli za kuanza usajili wa wapiga kura, kwani ni mipaka hiyo itakayotegemewa kuamua watakaopiga kura katika vituo vipi, watasajiliwa wapi. Shughuli ya usajili wa wapiga kura imesalia na miezi 5 tu kufanyika, ambapo pia ukaguzi wa sajili ya wapiga kura utafanyika, kwani shughuli hiyo haiwezi kufanyika miezi 3 kabla ya tarehe 4 Machi ambayo ilitolewa na IEBC kama tarehe ya uchaguzi.
Nobody has a lesser case. Nobody has a bigger case. All of you are as important before us.
Kesi nyingine ni ile inayohusu ripoti ya idadi ya kitaifa ya watu, yaani sensa, ambayo pia inahusiana na swala la mipaka, kwani ni mojawapo ya vigezo vya kuamua mipaka itafika wapi. Serikali ilikata rufaa baada ya mahakama kuamua kuwa matokeo yaliyofutiliwa mbali ya wilaya 8 yasalie kama yalivyokuwa, Jaji Mohamed Warsame akiagiza serikali isirudie tena shughuli hiyo. Oparanya naye akisisitiza kwamba kulikuwa na makosa ambayo yasiporekebishwa yataathiri ugawaji wa rasilimali.
Upon the expiry of the term of the 10th Parliament, on the 5th anniversary of the date first sat.
Katika kesi kuhusu tarehe ya uchaguzi iliyotolewa na IEBC, wanaharakati walikosoa majaji watano waliokosa kutoa tarehe maalum ya uchaguzi. Wanaharakati hao wanataka uchaguzi kufanyika mwaka huu kulingana na katiba na kuwa mabadiliko yote yanayohusu swala hilo yafanyike kupitia mabadiliko ya kikatiba. Kesi ya mwisho ni kuhusu swala la wabunge kuruhusiwa kuhamahama vyama muda mfupi kabla ya uchaguzi. Wabunge waliafikiana haya kupitia mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa ili kuweza kuhama chama wakikosa kuteuliwa kabla ya uchaguzi mkuu. Rais Kibaki tayari amekataa kuidhinisha sheria hiyo. Ni masuala haya yaliyozungumziwa kwa kina na Jaji Mkuu ambaye alifanya mkutano na Waziri Mkuu kujaribu kuondoa vizuizi vyote vya kisheria vinavyoifanya Tume ya Uchaguzi na Mipaka kulegeza kasi ya kupanga mikakati ya kuandaa uchaguzi mkuu ujao. Jaji Mkuu ametoa hakikisho kuwa kesi zote zitasikizwa na kuamuliwa kufikia mwisho wa mwezi ujao. Jaji Mkuu alieleza kuwa tayari ameunda jopo maalum katika idara ya mahakama ambalo litashughulikia masuala ya uchaguzi na kutoa mafunzo kwa majaji na mahakimu kuhusu uvunjaji sheria wakati wa uchaguzi na mizozo itakayotokana na uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.